Haya, na tunaanza patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anasema amekosana na babake, baba mzazi, na hajaeleza walikosania nini. Amesema tu kwamba walikosana na anasema pia babake alikosana na mama tangu 2012. Babake anaishi kivyake, mama pia anaishi kivyake, na anasema angependa kupata baraka kutoka kwa baba.
Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green.
To copy this.
Hello.
Hey, Lilian,
Yes.
zima radio hapo kando kwanza, zima radio tafadhali.
Nimezima.
Umezima?
Eh.
Haya, tumepata hii SMS yako hapa Radio Jambo, kitengo cha patanisho, na unasema ulikosana na baba mzazi.
Si mimi nilikosana na yeye, ni mam.
Oh, alikosana na mama na mamako.
Tota. Eh.
Ehe. Alafu yeye umesema aongei na wewe baada ya au kosana.
Alikosana na mam juu hakukuwa na value masomo hivyo, alikuwa anatuwekea target, tusipofikisha anasema haezi lipia mtoto mjinga school fees. So like mimi alikuwa ameniambia nisipofikisha 350 class 8 hata nilipia, nikafikisha akalipa, lakini ile ya kujisukuma.
Mhm.
Brother yangu pia akasema hivyo. So unfortunately brother yangu hakufikisha hiyo marks, hakumlipia.
Mm.
So mama akasema yeye hatakaa hapo watoto wake wakose kusoma juu kwa kina mama watu wamesoma.
Mhm.
Akasema yeye atatoka aenda atafutie watoto wake school fees, na ndio hivyo akatoka. So si tukimpigia simu huwa hashiki, na by mistake ashike, atakwambia ngoja ngoja kidogo, nipe kitu 10 minutes nitakupigia.
Mm.
Hatapiga tena mpaka tena umtafute.
Okay, kwa hivyo wewe ulikuwa unatakaje? Unataka awalipie school fees ama unataka nini?
Mi nataka tuongee na yeye juu mimi baada ya form 4 nilienda university juu hakunilipia school fees, nikapata mzee nikaolewa, ni mzee wangu alinilipia school fees.
Mm. Mhm. Mhm.
So sahii mzee wangu anataka kutoa mahari juu tumeshakaa pamoja for like almost, it's almost 5 years, it's 4 and some months.
Mm. Mhm.
Anataka kutoa mahari. Sasa siwezi pelekea nyanyangu mahari kama sijamwambia, lazima akuwe hapo apokee ndio apee shosho yangu hiyo mahari.
Mm. Ah, kwa hivyo ungependa labda kuhalalisha ndoa yako sasa, lakini baba unataka pia akuwepo pale kama baba mzazi, eh?
Ndio, juu kwa kimila yetu
Ah, ah. Mm.
baba hawezi kula mahari yangu kama hajalipia mam, so lazima alipie mam kwanza, na juu hawaishi pamoja, of course hawezi mtolea.
Mm.
So nilikuwa nataka